Karibu sana mtazamaji. Sasa ningependa tuzungumze na baadhi ya wanahabari ambao wanafuatilia baadhi ya hizi taarifa, tuangazie kwa kina zaidi wanayapia kusema, na tuanze kule magharibi mwa Kenya ambapo Zakius Mwasame yuko anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza. Mwasame, hebu tufahamishe, ni siku ya pili ambapo naibu rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wanazuru maeneo magharibi mwa Kenya. Je, ratiba yao leo inakaa namna gani?
Asante Nick, tuko Kaptama, Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Naibu wa rais leo ameanzia kule Trans Nzoia, kule Cherangani akaelekea Saboti, na kwa sasa tunavyozungumza kwa sasa nimesikia mirindimo ya helikopta, ishara kwamba ametua hapa katika eneo bunge la Kaptama ambapo atahutubia umati wa watu unaomsubiri hapa kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Inafaa kueleweka kwamba hili ni eneo ambalo linaaminika kwamba ni ngome ya naibu wa rais William Ruto. Hili ni eneo ambalo wengi wa wenyeji ni kutoka jamii ya Wasabaot ambao vile vile ni katika jamii pana ya Kalenjin. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto kwa miaka mingi sasa. Lakini vile vile kwamba kuna msukumo na kuna ubabe fulani wa kisiasa hususan katika kiti cha ubunge. Kuna mbunge wa sasa Fred Chisebe Kapondi ambaye anakiteta kiti kupitia tiketi ya UDA, na vile vile kuna mwaniaji huru Alan Chemayek ambaye aliweza kusukumana na Kapondi katika mchujo wa UDA akampiku, ila akasema la, sijaamini matokeo hayo, tutaenda hadi debeni. Na hii leo tunatarajia labda tuweze kuona ubabe kati ya hao wawili, na ndiposa naibu wa rais William Ruto alipozuru Bungoma aliweza kuweka kando kidogo Mount Elgon, lakini leo ameweza kufika hapa. Kuna masuala kama hayo. Vile vile huyu Fred Kapondi anampigia debe Wycliffe Wafula Wangamati, gavana wa sasa wa Bungoma, ambaye anawania kwa mrengo wa Azimio, na hilo kidogo limeonekana kuleta tashwishi katika kambi ya Kenya Kwanza. Hayo ni masuala ambayo tunataka kutarajia kuona, je, hao waniaje wataichukuliaje masuala haya? Lakini kwa ufupi tu nitaweza kuzungumza na mmoja wa wenyeji hapa ambaye ameondoka, ameendaje huyo MCA? Labda nyinyi wenyeji wa Mount Elgon hapa, matarajio yenu kwa ziara ya naibu wa rais William Ruto hapa ni yapi? Anza kwa majina, angalia ile kamera.
Majina ni Peter Kirong. Matarajio yetu naibu wa rais kuingia katika mlima Elgon, kwa sababu hapa yeye anatuita kwa babu. Sasa tunatarajia mtoto akienda kwa babu, tunatarajia mengi. Baada ya yeye kushika ushukani, tunatarajia atusaidie kututengenezea infrastructure kama mashule, mahospitali na vitu vingine kama barabara. Tumemaliza hii, kuna hii barabara ile tuko sasa ya Kaptama Kaboiywa inatakana iwekwe lami ili viazi ikitoka kule juu inaenda mpaka Bungoma bila tashwishi yoyote.
Asante sana ndugu. Mwingine alikuwa hapa, songa songa kidogo niongee na huyu bingwa. Kwa jina yako kwa ufupi tu kwa Live NTV, matarajio yako katika ziara ya naibu wa rais William Ruto hapa ni yapi?
Kwa majina ya kwanza ni Kevin, kwa majina ni Kevin Etiang. Tunafurahia sana hii msafara ya DP kuja Mount Elgon. Tunatarajia mengi kutoka kwake. Kuna mabarabara tunangoja, tumengoja kwa muda, lakini wakati anakuja hivi ndio sasa tuna matarajio yetu. Tumeona sisi watu kama watu wa Mount Elgon imetimia wakati wetu wa maendeleo, na zile ni alikuwa anasema kuna ma industries tunangoja pia atuambie siku ya leo. Ni ile siku tumengoja sana, na hii ndio ile ile siku tulikuwa tunatarajia. Asante sana.
Asante sana, nitakoma hapo kwa ajili ya muda, kwa sababu kuna wanahabari wenzangu ambao vile vile tunatarajia wapeane taarifa zao. Lakini Nick, lazima nitaje kwamba hapo jana naibu wa rais William Ruto alipuuzilia mbali taarifa zilizotolewa ama taarifa ya maoni iliyotolewa na TIFA kuonesha kwamba mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga yuko mbele kwa 3% hivi ya kura. Lakini akasema vile vile kwamba hiyo ni porojo na kusema kwamba kwa kimombo nitasema alisema those are fake polls. Lakini Amekuwa katika mstari wa mbele vile vile kujipigia debe akisema ako na nguvu, ako na matumaini ya kuweza kupata kura ama kuzoa kura nyingi sana kutoka eneo la magharibi. Akitoka hapa Kaptama, kumbuka atakuwa anaelekea Teso Kusini, Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, baadaye na Mbale na kutamatisha siku katika eneo bunge la Budalangi kule katika kaunti ya Busia. Hapo kesho Ruto atakuwa Kakamega na kutamatisha ziara yake katika kaunti ya Vihiga. Tutakuwa ange, tutakuwa tayari kumfuata kila mahali atakapokuwa akikanyaga ili tumpashe mtazamaji wetu kwa kina. Kutoka hapa Kaptama, jina langu ni Zakias Mwasame, na sasa usukani hapo Twin Towers kwako Nick.
Kumbe ndio.